Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na kabla ya kuanza kipindi cha leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Tuko mbele yako Baba tukiomba msamaha wa dhambi. Utusamee mahali pote ambapo tumekukosea. Tuoshe na kututakasa kwa damu ya mwanao iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Na uwe pamoja nasi masaa haya tunapoendelea kujifunza kweli za milele. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu. Amina. Somo la 467 lenye kichwa kinachosema Kanisa katika Vita, The Church Militant. Na hii ni sehemu ya 4. Fungu la kukariri ni katika The Desire of Ages ukurasa 152 inayosema, hatupaswi kamwe kuhalalisha dhambi kwa maneno yetu, matendo yetu, kimya chetu au uwepo wetu. Tutaendelea na tulipoishia jana. Je, tunaweza kukataa maarifa sasa na kujibu baadaye? Hilo lingekuwa kinyume na mafundisho ya maandiko na amri kwamba tunawajibika kwa nuru tunapoisikia. Maisha ni dhaifu, na ni nani anajua ataishi kwa muda gani? Nani anajua ni lini ajali au maafa ya asili yatachukua maisha yao, hasa ikiwa wamepinga wito wa ukweli unaoendelea. Hebu tuangalie kivuli kibainishi. Washiriki wa makanisa yetu sio watu wasiorekebishika. Kosa halipaswi kuwekwa juu yao kama kwa walimu wao. Wachungaji wao hawawalishi. Special Testimony Series A namba 1 ukurasa wa 46. Lawama iko kwa wachungaji, they never feed them, hawawalishi. Kivuli kibainishi cha yajayo. Anasema kwamba Bwana alimwamuru mmoja wa watumishi wake wa kale, basi wewe usiwaombee watu hawa, wala usiwapazie sauti yako, wala kuombea dua, wala usinisihi kwa ajili yao, kwa maana sitakusikiliza. Yaani Mungu alikuwa amekata tamaa, anasema kwamba ujapo uliombea kanisa la SDA sitasikiliza. Nabii anataja dhambi zilizosababisha shutuma hii ya kuogofya. Manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao, na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo. Nanyi mtafanya nini mwisho wake? Tangu aliye mdogo hata aliye mkubwa miongoni mwao, kila mmoja ni mtamanifu. Na tangu nabii hata kuhani, kila mmoja hutenda mambo ya udanganyifu. Wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juujuu tu, wakisema amani, amani, wala hapana amani. Review and Herald, Novemba 7, 1882, aya ya 8. Mitume wanatangaza kwamba hali hii ya mambo itapata kivuli kibainishi katika siku za mwisho. Wengi wana mfano wa utauwa, lakini katika maisha yao ya kila siku wanakana nguvu zake. Wamekoma kushurutishwa dhambi zao au kutishwa na hali yao. Wanasema mioyoni mwao, kanisa linastawi, amani na ustawi wa kiroho viko ndani ya mipaka yake. Maneno ya nabii huyo yanaweza kutumika vyema kwa hawa wanaojidanganya. Naam, wamezichagua njia zao wenyewe na nafsi zao zafurahia machukizo yao. Mimi nami nitachagua mapigo yao, nitaleta hofu zao juu yao. Review and Herald, Novemba 7, 1882, aya ya 9. Je, Bwana atalazimika kusema, basi wewe usiwaombee watu hawa, wala usiwapazie sauti yako, wala kuombea dua, wala usinisihi kwa ajili yao, kwa maana sitakusikiliza. Yeremia 7:16. Kwa sababu hiyo, nasikia manyunyu yamezuiliwa, wala hapakuwa na mvua ya vuli. Je, tokea wakati huu hutanililia, e baba yangu, wewe ukiongozi wa ujana wangu? Yeremia 3 mstari wa 3 hadi wa 4. Tunapaswa kuhukumiwa kwa nuru ambayo tumepewa, na hatuwezi kupata kisingizio chochote cha kurefusha mwendo wetu. Review and Herald Volume 3 kurasa wa 69 hadi wa 70, Agosti 1, 1893, Mabano na Ellen White. Kivuli kibainishi au tungesema prefigure. Katika wakati wa Mwokozi, Wayahudi walikuwa wamevifunika vito vya thamani vya ukweli kwa takataka za mapokeo na hekaya, kiasi kwamba haingewezekana kutofautisha ukweli kutoka kwenye uongo. Mwokozi alikuja kuondoa takataka za ushirikina na makosa yaliyokumbatiwa kwa muda mrefu na kuweka vito vya neno la Mungu katika mfumo wa ukweli. Mwokozi angefanya nini ikiwa angekuja kwetu sasa kama alivyofanya kwa Wayahudi? Angelazimika kufanya kazi kama hiyo kwa kuondoa takataka za mapokeo na desturi. Wayahudi walitaabishwa sana alipofanya kazi hii, kama walivyo SDA leo. Walikuwa wamepoteza mwonekano wa ukweli wa asili wa Mungu, lakini Kristo aliuleta tena uonekane. Ni kazi yetu kuweka huru ukweli wa thamani wa Mungu kutoka kwenye ushirikina na makosa. Review and Herald Volume 2 kurasa 308. Jibu la kwa nini asiye na hatia lazima ateseke pamoja na mwenye hatia. Why should the innocent suffer with the guilty? Yaani wenye hatia watatesekaje na wasiokuwa na hatia? Innocent and the guilty. Kuna sababu kwa nini Mungu huwa anatandika wasiokuwa na hatia. Kwa nini? Yaani ninyi mlikuwepo hapo, kwa nini hata hamkuonya? Anasema kwamba hapa kuna sababu zifuatazo kwa nini kulingana na kanuni ya kuwajibika kishirika, asiye na hatia lazima ateseke pamoja na mwenye hatia. Kauli ifuatayo ndiyo inayofundisha zaidi kati ya sababu kwa nini wasio na hatia inabidi wateseke pamoja na wenye hatia. Hebu tuangalie hapo kivuli kibainishi.
Bwana alimwamuru mmoja wa watumishi wake wa kale, basi wewe usiwaombee watu hawa, Yeremia 7:16 na 11:9-15. Wala usiwapazie sauti yako, wala kuombea dua, wala usinisihi kwa ajili yao, kwa maana sitakusikiliza. Hivyo nabii anataja dhambi zilizosababisha shutuma hii ya kuogofya. Anasema manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao, na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo. Nanyi mtafanya nini mwisho wake? Tangu aliye mdogo hata aliye mkubwa miongoni mwao, kila mmoja ni mtamanifu. Na tangu nabii hata kuhani, kila mmoja hutenda mambo ya udanganyifu. Wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juujuu tu, wakisema amani, amani, wala hapana amani. Mitume wanatangaza kwamba hali hii ya mambo itapata kivuli kibainishi katika siku za mwisho, au itapata kifanani. Wengi wana mfano wa utauwa, lakini katika maisha yao ya kila siku wanakana nguvu zake. Wamekoma kushurutishwa dhambi zao au kutishwa na hali yao. Wanasema mioyoni mwao, kanisa linastawi. Amani na ustawi wa kiroho viko ndani ya mipaka yake. Maneno ya nabii huyo yanaweza kutumika vyema kwa hawa wanaojidanganya. Naam, wamezichagua njia zao wenyewe na nafsi zao zafurahia machukizo yao. Mimi nami nitachagua mapigo yao, nitaleta hofu zao juu yao. Second Advent Review and Sabbath Herald, tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka 1882. Tuangalie mambo yaliyoko hapa. Namba moja, watu wa Mungu kwa ujumla wanapenda unabii wa uongo wa amani amani wa viongozi wao wasioamini Mungu, wasiokuwa na imani, yani amani amani, peace, love, amani, lakini haki wameisahau. Huo ndio ujumbe wanaopenda. Namba mbili, kila mtu amejitoa katika tamaa, na kuanzia nabii hata kuhani, kila mtu hutenda kwa uongo. Neno nabii katika muktadha huu linamaanisha mwakilishi wa Mungu. Viongozi wanadai kuwa wawakilishi wa Mungu, na ufafanuzi mmoja mpana wa nabii ni mwakilishi wa Mungu. Ni kama mwakilishi wa Mungu, baada ya kumwakilisha Mungu anasema visivyo. Namba tatu, viongozi mbwabubu kulingana na Isaya 56:10-12 hawataionesha tena nyumba ya Yakobo dhambi zake, kulingana na Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 211. Kwa hivyo dhambi zinatendeka bila kuonekana tena, kiasi kwamba hakuna kiongozi leo atakayekubali kwamba kanisa liko katika uasi. Hiyo ni hali mbaya mbaya sana ya mambo. Namba 4, kama ilivyokuwa kwa Wayahudi, ndivyo mitume wanavyotangaza kwamba hali hii ya mambo ina kifanani katika siku za mwisho. Watu wa pili wateule wa Mungu wamethibitika kuwa waasi kama watu wake wa kwanza wateule. Walivyokuwa Wayahudi ndivyo walivyo Wasabato sasa, na si ajabu wamezidi kidogo. Namba 5, washiriki wamekoma kushurutishwa dhambi zao binafsi na uasi wa kanisa. Sasa kanisa linafanikiwa. Namba 6, washiriki wanaamini kanisa linastawi, lina utajiri, limeongezeka kwa mali, halihitaji chochote, ili hali ni uchi, kipofu na nyonge, na halitapokea karipio na mafundisho. Namba 7, badala ya kuugua na kulia kwa ajili ya machukizo yao yote, nafsi zao hufurahia machukizo yao. Yaani, utendapo dhambi ndiyo furaha, unapochukua mchepuko unajishadidia na kujishangilia. Huu ni udanganyifu wa kishetani kwa kiwango cha kufuru, hasa kwa kuzingatia ukweli kwamba muhuri wetu au wokovu ni sharti wakati wa kuugua na ni sharti wakati wa kuugua na Kulia kwa ajili ya machukizo yote. Yaani Ezekieli 9:4 anasema, Bwana akamwambia, pita katikati ya mji, katikati ya Yerusalemu, ukaweke alama kwenye vipaji vya watu wanaougua na kulia kwa ajili ya machukizo yote yanayofanyika katikati yake. Namba 8, zingatia jambo hili kwa makini. Wale wanaopokea alama safi ya ukweli inayotendwa ndani yao kupitia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu anayewakilishwa na mtu aliyevaa bafta ni wale wanaougua na kulia kwa ajili ya machukizo yote yanayofanywa katika kanisa. Upendo wao kwa usafi na heshima na utukufu wa Mungu ndivyo ulivyo, nao wana mtazamo ulio wazi kuhusu ongezeko la mielekeo ya dhambi. Hivyo wanawakilishwa kama watu walio na uchungu kiasi cha kuugua na kulia. Review and Herald, Juni 8, 1886 aya ya 2. Jukumu lile lile kama la Ezekieli la kuwa mlinzi na kuonya. Kwa kadri fursa zake zinavyopanuka, kila mtu ambaye amepokea nuru ya ukweli yuko chini ya jukumu lile lile zito na la kutisha kama nabii wa Israeli ambaye neno la Bwana lilimjia likisema, basi wewe mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Basi ulisikie neno hili kinywani mwangu, ukawape maonyo yangu. Nimwambiapo mtu mbaya, ewe mtu mbaya, hakika utakufa, nawe husemi neno la kumwonya mtu huyo aiache njia yake, mtu mbaya huyo atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Ezekieli 33 mstari wa 7 hadi wa 9. The Great Controversy kurasa 459. Kutokana na kauli hiyo hapo juu, ni rahisi kupambanua damu itakayokuwa migongoni mwa viongozi makafiri wanaokataa kukubali uasi wowote, mbali na kuwaonya wapambe wao kuhusu hilo. Unaona, wanaonya wapambe, wanasema hey, mchungaji, mtu wa Mungu, wanazidi kwa petipeti tu, anasema damu yao itakutikana juu ya migongo yao. Nabii wa kanisa anasema kwamba hali ya Laodikia ya kanisa ni hali ya mwanamwali mpumbavu, huku Laodikia mpumbavu akijisifu kwamba yeye ni kanisa la mwisho. Ikiwa Laodikia ni kanisa la mwisho, wanawali wapumbavu wataokolewa. Na tunajua hilo si kweli. Eti kanisa la mwisho na wanawali wapumbavu haokolewi. Kanisa la mwisho Laodikia, hali ya kanisa ya nini? Ya si moto si baridi, bali vuguvugu, hafu hafu. Mjumbe wa Mungu anasema hali ya kanisa iliyowakilishwa na wanawali wapumbavu pia inasemwa kama hali ya Laodikia. Ellen G. White, Review and Herald Articles, Volume 2, kurasa 420 ya tarehe 19 mwezi wa 8 1890. Onyo kwa kanisa la mwisho pia lazima litangazwe kwa wote wanaodai kuwa Wakristo. Ujumbe wa Laodikia kama upanga mkali wenye makali kuwili lazima uende kwa makanisa yote. Ni kazi yetu kutangaza ujumbe huu. Je, tunafanya kila juhudi ili makanisa yapate kuonywa? Testimonies for the Church Volume 6 ukurasa wa 77. Ninataka kusisitiza ukweli kwamba makanisa ambayo Yohana aliambiwa atume maagizo aliyopewa yanawakilisha makanisa yote katika ulimwengu wetu. Manuscript Releases Volume 1 ukurasa 372. Onyo kwa kanisa la mwisho pia lazima litangazwe kwa wote wanaodai kuwa Wakristo. Ujumbe wa Laodikia kama upanga mkali wenye makali kuwili lazima uende kwa makanisa yote. Na yajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi. Basi uwe na bidii ukatubu. Ufunuo 3:13, 15 hadi 19. Ni kazi yetu kutangaza ujumbe huu. Je, tunafanya kila juhudi ili makanisa yaonywe? Testimonies for the Church Volume 6 ukurasa wa 77 aya ya 2. Tuna kazi ya kufanya kwa ajili ya wachungaji wa makanisa mengine. Mungu anataka waokolewe. Wao kama sisi wanaweza kupata kutokufa kupitia imani na utii pekee. Lazima tufanye kazi kwa bidii kwa ajili yao ili waupate. Mungu anataka washiriki katika kazi yake maalum kwa wakati huu. Anataka wawe miongoni mwa idadi ya wanaowapa watu wa nyumbani mwake chakula kwa wakati unaofaa. Kwa nini wasijishughulishe na kazi hii? Testimonies for the Church Volume 6 ukurasa wa 77 aya ya 3. Wale wanaotawaliwa na sera badala ya kanuni hawapaswi kuaminiwa. Yaani hizi polisi watapotosha ukweli, kuficha ukweli na kusafiri na kufasiri si ndio? Anasema na kufasiri maneno ya wengine kumaanisha kile ambacho hakikukusudiwa kamwe. Watatumia maneno ya kujipendekeza, huku sumu ya nyoka ikiwa chini ya ulimi wao. Yeye asiyetafuta kwa bidii mwongozo wa Mungu atadanganywa na maneno yao laini na mipango yao ya hila. SDA Bible Commentary Volume 2 kurasa wa 1005. Sababu za ziada kuhusu kwa nini wasio na hatia wanalazimika kuteseka pamoja na wenye hatia. Sababu ya kwanza, uwepo wa Mungu au Roho wake Mtakatifu hauwezi kudhihirishwa katika mwili wa kanisa unaobugia dhambi. Kanisa lililoasi linalopokea makosa. Anasema kwamba Roho wake au uwepo wa Mungu hauwezi kuwepo. Anasema hata nusa katika kanisa kama hilo. Kwa hivyo, kwa hesabu wasio na hatia pamoja na wahalifu kumekusudiwa kutumika kama kizuizi cha kufungua dhambi kambini. Yaani dhambi ifunguliwe itoke kabisa kabisa. Yaani mwenye hatia na asiye na hatia tandika wote, ili watu wakiona mwenye dhambi wasimchekechekee. Anasema Walawi 26 mstari wa 31 anasema, nami nitaifanya miji yenu iwe maganjo na mahali penu patakatifu nitapatia ukiwa, wala sitasikia harufu ya manukato yenu yapendezayo. Amos 5:21 anasema, mimi nazichukia sikukuu zenu, nazidharau, nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini. Wakati uasi wa dhambi za wazi ulipopatikana katika kambi ya Waebrania ya awali, Musa aliondoa sanduku la agano hadi dhambi ilipogunduliwa na wavunjaji ambao hawakutubu kuuawa. Kisha ndipo Musa aliwaombea watu wengine waliotubu. Wakati dhambi ilipotokea katika kambi ya Yoshua, Mungu hakuweza kubariki juhudi zao hadi dhambi ilipoondolewa kambini. Watu 36 wa jeshi la Yoshua walilazimika kufa. Nenda kasome Yoshua 7:5. Kabla Yoshua hajachunguza dhambi kambini iliyosababisha kuondolewa kwa uwepo wa Mungu na msaada dhidi ya adui zao. Kanuni hiyo bado inatumika leo. Yaani tunaombea vitu kwamba Mungu leta mvua za masika, Mungu tusaidie hiki na hiki. Kama kuna mwenye dhambi, Mungu hatajibu ombi kama hilo. Namba 2, Mungu anasema watu wake wana shingo ngumu. Mungu alijua kwamba wanadamu wangekuwa wazembe kuwafukuza wadhambi wa wazi ambao wangependwa au Kutoa wachangiaji muhimu wa kifedha kanisani. Yaani kama mtu analeta pesa, analisha kambi, alafu anazini na mwanamke, nani atamsema? Hata mchungaji anamuita mtu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu analazimika tandika wote. Kwa nini? Akisha tandika wote na wengine akili zijemo kwamba hamtakiwi kuwa kupetipeti dhambi. Hivyo alitoa mpango kwamba wasio na hatia lazima wateseke pamoja na wenye hatia, ili uangalifu, bidii na uaminifu ufanyika katika kutafuta dhambi na kuiondoa kambini. Anasema hivyo katika Yeremia 17:23 hivi, lakini hawakusikiliza wala hawakutega masikio yao, bali walifanya shingo zao kuwa ngumu, ili wasisikilize wala wasipokee mafundisho. Namba 3, wale wanaoitwa wasio na hatia wanachagua viongozi wao wa kanisa na kuwaunga mkono kwa zaka takatifu. Yaani ninyi msio na hatia mnachagua viongozi na kuwaunga mkono kwa zaka takatifu, mnategemeza matapeli. Anasema kwamba ingekuwa sera mbaya kuwaunga mkono kutoka hazina ya Mungu wale wanaoharibu na kudhuru kazi yake kweli, na ambao wanashusha kiwango cha Ukristo kila mara. Testimonies for the Church Volume 3 kurasa 553. Yaani maana yake ni kwamba ninyi waaminifu mko pale mnachagua viongozi, sijui mapresidenti, halafu ni waasi wakubwa, wanazini, wanaiba, wanasema uongo. Ndio maana Mungu anaamua kuwatandika na ninyi, maana zaka takatifu ambayo ingekwenda kwa kazi ya Mungu mnategemeza matapeli, mambwa bubu. Namba 4, Mungu alijua kwamba dhambi ya wazi kama miiba kanisani ingesonga na kuua ngano na kufanya iwe vigumu kwa ngano kukomaa. Na anasema hivi, miiba ilichipuka. Miiba maana yake inaisonga ngano na kuiua. Yaani miiba ni open sinners, wa dhambi wa waziwazi. Ana mchepuko na bado ni president wa union. Asema miiba ilifanya isiwezekane kwa ngano kukomaa. Unaweza ukaangalia katika Luka 8:14. Katika njia ile ile, tamaa ya mambo ya kidunia huzuia matunda ya Roho. Wagalatia 5:22 na 23. Yasipevuke. Dini inateremshwa katika kiwango cha chini cha kuwa tu mojawapo kati ya vitu vingi vinavyopendelewa. Kwa kukosa kuwa na mizizi hunyauka na hatimaye kufa. Kile ambacho wasikilizaji waliosimama kwenye ardhi yenye miiba wanakosa ni mabadiliko kiroho. Christ's Object Lessons ukurasa wa 50. Kwao kuhesabiwa haki ni jumla na sehemu ya dini, na wanashindwa kutambua kwamba maisha ya Kikristo hujumuisha hasa tendo linalojulikana kama utakaso, yaani tendo ambalo kwalo silika za uovu na mazoea yanachukuliwa badala yake na kielelezo cha maisha kamili cha Yesu Kristo. SDA Bible Commentary Volume 5 kurasa 405. Hili hapo juu ndilo hasa ambalo mchakato mpya wa Waadventista wa Sabato kulingana na Selected Messages Volume 1 kurasa 204 na 205 unafundisha kwamba theolojia ya kizazi cha mwisho ambayo inafundisha kwamba utakaso unawezekana kwa msaada wa uwezeshaji wa Roho Mtakatifu hauwezekani kabla ya kutukuzwa, eti until glorification, mpaka kutukuzwa siku ya mwisho ndio tutashinda dhambi. Hasha, hasha, hasha! Neema ya Kristo, uwezeshaji wa Roho Mtakatifu ukishaingia katika moyo wangu, natakiwa kwanza kudhihirisha, na udhihirisho mojawapo ni kukoma kutenda dhambi kabisa. Mathayo 17:13 mstari wa 7 anasema nyingine zikaanguka penye miiba, na ile miiba ikamea ikazisonga. Yaani mshiriki anaongoka, presidenti ana mchepuko, mzee wa kanisa ni mwizi na mzinzi, lazima na huyu mwongofu atarudia huko huko. Luka 8:14 anasema na zilizoanguka penye miiba ni wale waliosikia na katika kuenenda kwao husongwa na shughuli na mali na anasa za maisha haya, wasiivishe lolote.
Isaya 33 mstari wa 12 anasema, nao mataifa watakuwa kama kuchoma chokaa, kama miiba iliyokatika iteketezwavyo motoni. Hosea 2 mstari wa 6 anasema, basi kwa ajili ya hayo, angalia, nitaiziba njia yako kwa miiba, nami nitafanya kitalu juu yake, asipate kuyaona mapito yake. Sababu namba 5, hizi ni sababu za ziada. Mungu alijua kwamba haiwezekani kuungana na waliopotoka na kubaki kuwa safi. Haiwezekani kwako kuungana na wale waliopotoka na bado kubaki safi. Wakorinto wa pili 6 mstari wa 14 hadi wa 15 imenukuliwa. Mungu na Kristo na jeshi la mbinguni wangemtaka mwanadamu kujua kwamba kama akiungana na waliopotoka atapotoka. Review and Herald Januari 2, 1900, hiyo ni volume 4 ukurasa 137. 6. Mungu alijua kwamba ingekuwa viongozi ambao wangekuwa waelekezaji sugu katika kuleta uasi, yani the ring leaders ni hawa viongozi, ndio ring leaders, ndio wanaoelekeza katika uasi, na kwamba watu wangeelekea kuabudu viongozi wao na kuwaona kama watakatifu, kama vile Wayahudi walivyofanya. Akisema ni kuhani mkuu, yani mpaka wanataka na kumsujudia. Hivyo kanisa lazima lifikie siku ya kutoa hesabu ambapo wanaume, wanawake na watoto wadogo lazima waangamie pamoja, kulingana na Ezekieli ngapi? 9:6. Hivyo hata katika uchambuzi wa mwisho, wasio na hatia lazima wateseke pamoja na wenye hatia. Lakini ukweli unaofanya kuwajibika kishirika kuwa unaostahili na wa haki ni kwamba hakuna udhuru kwa mtu yeyote kuchukuliwa kama wasio na hatia kweli na wasio na ufahamu wa uasi. Ikiwa wote wangejifunza neno kama hazina iliyofichika, wangejifunza kutambua na kuchukia dhambi iliyo wazi kama Mungu anavyofanya, kwa sababu wangekuwa radhi vya kutosha kuhusu vidokezo vyote vya matokeo ya dhambi, yani the implications of sin, kwamba usalama wangu na wako ni kutotenda dhambi. Kila dhambi unayoitenda itakugeuka. Ukidanganya utadanganywa, ukiiba utaibiwa, ukizini na mtu mwingine atazini na mke wako au atazini na binti yako. Kwa hiyo usitende dhambi. Integrity and serenity, yani uadilifu na utulivu ndio vinavyohitajika. Namba 7, katika kanisa la SDA viongozi huchaguliwa na walei, hivyo wanawajibika maradufu kwa uasi wanaoruhusu ndani ya kambi yao. Si ninyi ndio mnachagua dhambi zote watakazozitenda? Kwa sababu ya kutotii mtawajibika. Namba 8, kanisa linalowahifadhi wa dhambi wa wazi, hasa viongozi wanaotenda dhambi waziwazi, ni shahidi wa uongo kwa ulimwengu, na washiriki wote wanapaswa kutambua ukweli huu. Kanisa linalokiuka amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu na hivyo roho ya unabii halihesabiwi tena kama kanisa na Mungu. Hatimaye linakuwa sinagogi la Shetani. Hii inajumuisha kanuni zote za sheria. Tena ilirudiwa kwangu, Mnasikia? Mnasikia jamani? Hii iko wazi kabisa kwamba kanisa kama hilo kwa hakika ya kweli halina wasio na hatia. Wanaonekana tu kuwa hawana hatia kwa wale walio dhaifu katika neno. Kama wewe unamhifadhi mdhambi, mzee wa kanisa ni mzinzi, ni mwongo, sijui presidenti anafanya magendo, na wewe unashiriki katika dhambi zake, hutakiwi kuwa na ushirika na mkutano kama huo. Namba 9, iko wazi kwamba kutaja kwa Ellen White wasio na hatia wakiteseka pamoja na wenye hatia kuna maanisha kwamba wanaoitwa wasio na hatia hawakuwa watenda machukizo. Hawana hatia katika suala hilo tu, wana hatia kwa kutojua ukweli kuhusu machukizo na kwa kutougua na kulia kwa sauti kubwa, kulingana na Isaya 58:1, na kuonesha watu wa Mungu machukizo ya dhambi za wazi, iwe watasikia au hawatasikia. Katika mtazamo huu wa wasio na hatia, sio wasio na hatia hata kidogo, Kwa mfano, viongozi hutabiri kwa uongo na watu hupenda iwe hivyo. Watu hawafanyi unabii wa uongo, lakini wanapenda iwe hivyo. Mungu ana huruma, kwa hivyo sio wasio na hatia. Yaani kwa kuangalia dhambi tu na kuichekea, na wewe umeshakuwa mhusika. Haya, hebu tuangalie barua ifuatayo ya Ellen White kwa Peter Wessels, inafundisha zaidi juu ya kanuni ya kuwajibika kishirika. Barua ya 120 ya mwaka 1897, Wessels Peter, Sunnyside, Korranberg, New South Wales, Australia, Machi 10, 1897. Sehemu za barua hii zimechapishwa katika Testimonies on Sexual Behavior, Adultery and Divorce, ukurasa wa 128 hadi 129. Anasema, samahani kwamba unahisi umeumia kwa sababu nilimruhusu ndugu Robinson awe na nakala ya barua niliyokutumia. Sikufanya hivi ili kukudhuru kwa njia yoyote. Wewe mwenyewe ulikuwa umeniandikia kwamba umemjulisha mambo yanayokuhusu na alifikiri unapaswa kukiri jambo lote kwa kanisa. Nilidhani barua hiyo ingezuia harakati yoyote kama hiyo kwa kuweka jambo hilo faragani iwezekanavyo. Siungi mkono kwa vyovyote vile kusoma jambo hilo kwa mama yako. Ana huzuni nyingi za kubeba. Sikuruhusu kuwekwa wazi hadharani. Nilidhani kwamba barua hiyo ambayo ililaani dhambi hiyo pia ilikutia moyo kumtegemea na kumtumaini Mungu. Nilidhani kwamba ingemsaidia ndugu Robinson kukusaidia ikiwa imeongeza mateso yako na kufanya mambo kuwa mabaya zaidi kwako. Samahani kwa dhati. Kila ninapoandika ujumbe wa karipio huwa ninatuma nakala moja kwa mchungaji anayehudumu kanisani ili awe na hekima ya kuokoa watu kama hao walio katika hatari kupitia majaribu na kuwapa ushauri wanaohitaji. Pia nilijua chini ya hali zilizopo kwamba haiwezekani kukupa vyeti vya kuwa mchungaji, yani zile credentials, kukupendekeza kwa imani ya watu, kwa sababu kujua mwenendo wako ikiwa utashindwa kwa njia yoyote. Bwana angefanya baraza kuu kwa na hatia ya dhambi ambayo una hatia. Bwana hangewapendelea wana wa Israeli kwa sababu ya dhambi ya Akani, na ghadhabu ya Mungu haikuwa juu ya Akani tu, bali juu ya Israeli wote. Yoshua anasema, lakini wana wa Israeli walifanya dhambi katika kitu kilichowekwa wakifu. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya wana wa Israeli. Yoshua 7:1. Aliruhusu watu 36 kuuawa ili kuonesha ghadhabu yake dhidi ya dhambi katika kambi ya Israeli. Yoshua alitaabika sana, hakujua dhambi hiyo wala sababu iliyofanya jeshi la Israeli kushindwa. Yoshua akararua mavazi yake, akaanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana hata jioni. Yeye na wazee wa Israeli wakatia mavumbi vichwani mwao. Yoshua akasema, E Bwana, niseme nini baada ya Israeli kuwapa visogo adui zao? Bwana akamwambia Yoshua, haya, inuka, mbona umeanguka kifudifudi hivi? Israeli wamefanya dhambi, namu wamelivunja agano langu nililowaagiza, namu wametwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakifu, tena wameiba, tena wameficha na kuvitia pamoja na vitu vyao wenyewe. Ndipo saa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao, wakawapa visogo adui zao, kwa sababu wamelaaniwa. Mimi sitakuwa pamoja nanyi tena msipokiharibu kitu kile mlicho nacho kilichowekwa wakifu. Haya, inuka, watakase watu, ukaseme, jitakaseni, mwe tayari kesho, maana Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kitu kilichowekwa wakifu kiko katikati yako. E Israeli, huwezi kusimama mbele ya adui zako, wala hata mtakapokiondoa kile mlicho nacho kilichowekwa wakifu.
Mistari ya 6 hadi ya 8 na 10 hadi 13. Unaweza kuona kwamba dhambi isiyojulikana iliyopo miongoni mwa makabila ya Israeli ilishtakiwa dhidi ya kanisa lote jangwani. Mafanikio katika vita dhidi ya adui zao hayangeweza kutolewa hadi kitu hiki kiovu kitakapochunguzwa, hadi watakapokuwa wamefanya yote wawezayo kuondoa kitu kibaya na kukisafisha kutoka kambini. Mungu alikuwa ameshuhudia, mimi sitakuwa pamoja nanyi tena msipokiharibu kitu kile mlicho nacho kilichowekwa wakifu. Mstari wa 12. Angalizo, kanisa katika vita, yani the church militant, liko katika mapambano na ulimwengu na haliwezi kutoa kweli zote muhimu kwa mafanikio, huku likivunja jumbe za malaika watatu na amri za Mungu zenyewe. Katika hali kama hiyo, Yesu alisema kwamba kanisa lingevuka nchi kavu na bahari tu ili kumfanya mtu aongoke, lakini kumfanya awe mtoto wa jehanamu mara mbili kuliko wao wenyewe. Walter Veith alisema kwamba wakati mwingine anaogopa kuwaleta wengine kanisani na anapaswa mchakato mpya ambao umemwondoa Mungu kulingana na Selected Messages Volume 1 kurasa 205. Si kanisa bali ni sinagogi la shetani na kizazi cha joka au kizazi cha majoka. Ole wenu waandishi na Mafarisayo, anasema wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni. Ninyi wenyewe hamwingii, wala wanaoingia hamwachii waingie. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnakula nyumba za wajane na kwa unafiki mnasali sala ndefu. Kwa hiyo mtapata hukumu iliyo kubwa zaidi. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na akiisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe. Mathayo 23 mstari wa 13 hadi wa 15. Huo ndio mwisho wa nini? Wa angalizo. Ellen G. White anaendelea anasema hivi, ninawasilisha hili mbele yako ili usihisi kwamba kanisa limefanya jambo baya dhidi yako, kwamba wamekudhuru na kutamani kukudhuru kama mwanadamu. Bwana ameweka watu katika nyadhifa za kuwajibika kulinda kanisa ambalo ni kundi la Mungu, na majukumu fulani ambayo Bwana anataka kutoka kwa kanisa lake yameamuliwa kwao kama mawakala wake walioteuliwa. Ikiwa watapuuza kufanya kazi hii inayowahusu, Bwana atashitaki kanisa lote kwa hatia ya kosa hilo hadi kosa hilo litakaporekebishwa na kusafishwa kabisa kutoka kwenye kanisa. Baraka ya Mungu haitakaa juu yake, haitatulia juu yake mpaka hilo kosa limeondolewa. Bwana ataheshimiwa na watu, hatimaye watu wa kweli wanaodai kwa watoto wake. Uchafu wowote uliofichwa atakuwa ameuchunguza na kuurekebisha kabisa, ili uovu huo usiweze kuwepo na kuleta ghadhabu ya Mungu juu ya kanisa. Wana wa Israeli walitenda maovu na ujumbe ulitumwa kwa Eli kuhusu mazoea yao maovu. Basi Eli alikuwa mzee sana, naye alisikia habari za mambo yote ambayo wanaye waliwatenda wa Israeli. Akawaambia, mbona mnatenda mambo kama hayo? Baada ya kuwachapa fimbo, eti mbona mnatenda mambo kama, anawapetipeti tu, maana nasikia habari za matendo yenu mabaya kwa watu hawa wote. Sivyo hivyo wanangu, kwa maana habari hii ninayosikia si habari njema. Mnawakosesha watu wa Bwana. Mtu mmoja akimkosa mwenzake, Mungu atamhukumu, lakini mtu akimkosa Bwana, ni nani atakayemtetea? Lakini hawakuisikia sauti ya baba yao, kwa sababu Bwana amekusudia kuwaua. Samueli wa kwanza 2:22 hadi 25. Angalizo, Kama Ellen White alikuwa akizungumzia uchafu uliofichwa ukiondolewa kutoka kwenye omega ya mchakato mpya wa uasi, angekuwa amejipinga mwenyewe kwa kusema kwamba Ezekieli 9 kiuhalisia inaanza katika kanisa lake, patakatifu pake, nyumba ya Yakobo, kulingana na Testimonies Volume 5 ukurasa wa 211. Alikuwa akimaanisha kanisa dhahiri la kweli linalopigana vita wakati wa mwisho. Zaidi kuhusu hili baadaye. Mwisho wa angalizo. Eli hakuwaondoa wakosaji kutoka katika ofisi zao. Kisha mtu wa Mungu akamwendea Eli akamwambia, Bwana asema hivi, je, mimi sikujidhihirisha nafsi yangu kwa nyumba ya baba yako walipokuwa katika Misri wakiitumikia nyumba ya Farao? Je, sikumchagua yeye katika kabila zote za Israeli ili awe kuhani wangu, apande madhabahuni kwangu na kufukiza uvumba na kuvaa naivera mbele zangu? Nami sikuwapa watu wa mbali ya baba yako dhabihu zote za wana wa Israeli zilizotolewa kwa moto? Kwa nini basi mnaipiga teke dhabihu yangu na sadaka yangu nilizoziamuru katika maskani yangu? Ukawaheshimu wanao kuliko mimi, mpate kujinenepesha kwa sadaka zote za watu wangu Israeli zilizo njema. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema, jambo hili naliwe mbali nami, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Mistari ya 27 hadi 30. Yaani Mungu akishafika hatua akasema mbali nami, ujue kinachofuata ni kichapo. Tafadhali soma sura ya kwanza, ya pili na ya tatu ya Samueli wa kwanza kwa uangalifu na kwa makini. Ninawasilisha jambo hili tena mbele yako kwa ajili ya tafakari yako ya makini. Ikiwa maafisa walio na jukumu katika tawi lolote la kazi ya Mungu wanamdharau katika mstari wowote unaohusiana na kazi yake, Bwana anaweka jukumu hilo kwa kanisa zima. Hatatumika pamoja na dhambi ya mtu yeyote. Wale walio katika nyadhifa za kuwajibika wanapaswa kumheshimu Mungu kwa wajibu wa uaminifu kwa wote. Wachungaji au walei wanapaswa kufanya kazi ya uaminifu kama wawakilishi wa tabia ya Yesu Kristo, kudumisha utaratibu na usafi wa maadili kanisani, ili kusiwe na udhalimu unaofanywa katika kushughulikia ubinafsi kwa ndugu na ndugu, au katika kuvunja vizuizi ambavyo Bwana ameweka ili kuhifadhi fadhila safi na njema za watu wake. Hakuna uhuru unaopaswa kutolewa kwa wanaume na wanawake au wanawake na wanaume ili kuwazoea kwa kufunua utupu wao. Ili kwa kuchunguza maandiko utaona kwamba Bwana anakataza waziwazi kama kosa au dhambi. Lakini kama nilivyoweka jambo hili mbele yako kikamilifu, sihitaji kurudia. Ndugu yangu, dhambi yako haikujifunga kwako mwenyewe. Ulikuwa unamfanyia Mungu aibu kubwa kwa mazoea ya tamaa, ukiwaelimisha wasichana wadogo katika mazoea ambayo yanaharibu maadili yao na pia kuharibu miili yao. Mambo yote kama hayo ni chukizo machoni pa Mungu. Ninataka ufahamu dhambi hii na usikaribie tena kitu chochote cha tabia hii, ili mradi tu maisha yaendelee, kwani ni uhalifu dhidi ya vijana ambao unapaswa kuwaona na kuwaona katika mvuto wake wote wa uharibifu. Hawa wote uliowaelimisha watatoa miili yao kwa wengine kuinajisi. Vizuizi vimetoweka. Mhudumu, mchungaji wa kundi amefanya hivi. Ninajua pia kwamba Bwana hakukuacha, kwamba atakusamehe makosa yako, lakini sitaki ujenge hisia na mama yako au na mtu mwingine yeyote anayejua kuhusu jambo hilo kwamba ndugu Robinson ni adui yako.
Ana kazi ya kufanya kama mtu ambaye Bwana amemkabidhi majukumu makubwa. Ni jukumu linalowahusu maafisa wa kanisa kulinda kundi la Mungu ambalo wao ni waangalizi juu yake. Wakipuuza kufanya hivi, Bwana atawawajibisha. Natumaini hutahisi uchungu dhidi ya ndugu Robinson, ingawa unafikiri amekudhuru bila sababu kwa kumsomea mama yako mambo ambayo yalikuwa ya aibu sana kwake kujua. Ikiwa utaendekeza hisia hizi, Bwana hatakubariki, bali ataugeuza uso wake mbali nawe. Sishauri kwamba jambo hili litangazwe hadharani mbele ya kanisa lote. Huenda utakuwa huna hekima na kufuata njia ambayo itafanya hili kuwa la lazima. Lakini ukitembea kwa unyenyekevu mbele za Mungu kama unavyopaswa kufanya na kumkaribia Mungu, atakukaribia. Ukiwa na majuto moyoni, atakusamehe dhambi yako ukitubu. Bwana anakupenda, lakini umemuumiza na kumjeruhi Kristo kwa kuumiza roho za urithi wake. Ndugu yangu, inakupasa kutembea kwa uangalifu na kwa upole mbele za Mungu. Kizuizi kikubwa zaidi kwa ukamilifu wa tabia yako ya Kikristo kitakuwa ni kuweka umuhimu mdogo juu ya jambo linalozungumziwa. Una mke na watoto wa thamani wa kuishi nao, kuwafundisha na kuwatia moyo katika kila tendo takatifu. Hapa kuna kazi ya kutosha kuweka mapenzi yako safi na yasiyochafuliwa. Kuzingatia kwa uangalifu na kutekeleza majukumu yako yote kutakusaidia kuhifadhi hai upendo wa Mungu moyoni mwako kwa mke na watoto, na zaidi ya yote upendo kwa Mungu, ukikumbuka kwamba Mungu yuko pamoja nawe siku zote. Sasa kama mtu anayependa nafsi yako, ninakusihi kwa ajili ya Kristo usiwe na hisia kali dhidi ya maafisa wa kanisa ambao wajibu wao ni kuweka kanisa safi iwezekanavyo katika kila jambo. Kwa hivyo hupaswi kuwa na uchungu dhidi yao kwa sababu wanafanya wajibu wao kwa hofu ya Mungu. Wakifanya kosa, kumbuka kwamba hatua yako imewaweka katika hali ya kuchanganyikiwa sana, kujua nini hasa wanapaswa kufanya. Usijenge huruma akilini mwa mama yako ambayo itasababisha upendo wake kwa watoto wake kumfanya awe na hisia ambazo hazipaswi kuwepo moyoni mwake. Kwa sababu unafikiri umeumia, utatenganisha mapenzi yake na kuharibu imani yake kwa maafisa wa kanisa katika mambo wanayotakiwa kufanya. Sasa ndugu yangu mpendwa, mkaribie Yesu, naye atakusamehe makosa yako na kusamehe dhambi zako. Ellen G. White Estate, Silver Spring, Maryland, Septemba 14, 1989. Barua nzima hiyo imezalishwa. Maoni muhimu sana kuhusu kauli iliyo juu. Mara nyingi nimekuwa nikisema kwamba Ellen White alitoa kauli chache zinazofanya ionekane kwamba Mungu atalitakasa na kulisafisha kanisa katika vita. Haijalishi linafanya nini, ili wabaya wote waondoke na uovu wote usahaulishwe katika kanisa kwenye vita la SDA. Hapa chini kuna moja ya kauli ambayo nimeitoa kutoka kwenye barua ya 120 ya mwaka 1897 iliyoandikwa kwa Peter Wessels hapo juu. Bwana ataheshimiwa na watu wanaodai kuwa watoto wake. Uchafu wowote uliofichwa atakuwa ameutafuta na kuusahihisha kabisa, ili uovu huo usiwepo na kuleta hasira ya Mungu juu ya kanisa. Kuna kauli kadhaa ambapo Ellen White ananukuu Yohana wa kwanza 2:19, lakini anazungumzia wale wanaobaki waaminifu kwa ujumbe huo, asije akajipinga kwa kusema kwamba Ezekieli 9 itaanzia katika kanisa lake patakatifu pake iliyokuwa nyumba ya Yakobo hapo awali, kulingana na Testimonies for the Church Volume 5 kurasa wa 211, na asije akajipinga Kwa kusema kwamba Waadventista wa Sabato watashushwa kuzimu na kwamba ahadi za Mungu hazijatimizwa kwao kwa sababu walikataa masharti. Kauli hiyo itajumuishwa zaidi chini. Tusome Yohana wa kwanza 2:19. Asema walitoka kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu, maana kama wangalikuwa wa kwetu wangalikaa pamoja nasi, lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu. Hili ni fungu linalotumiwa vibaya na viongozi wa SDA. Anasema ni wazi Yohana alikuwa akizungumzia wale waliotoka katika mwili wa kweli wa Kristo, Sayuni au Zayuni, na si shirika la hekalu la Kiyahudi lililoasi. Na ushahidi wote unapochunguzwa kwa uangalifu sana, ili kisiwepo cha kukanganya, ndivyo hasa Ellen White anavyorejelea wale wanaoondoka Sayuni aminifu ya mwisho, malaika watatu wana matengenezo wa kweli, ambacho ndicho hasa Kristo na wanafunzi wake walifanya. Anasema Kristo alikuwa Mprotestanti. Wana matengenezo wanaanzia nyuma katika tarehe ya Kristo na mitume. Walitoka na kujitenga wenyewe kutoka katika dini ya mitindo na kawaida za dini. Luther na wafuasi wake hawakuvumbua dini ya matengenezo, waliikubali tu kama ilivyoletwa na Kristo na mitume. Review and Herald Volume 2 kurasa wa 48 safu ya pili. Wale wanaotusema kwamba eti waliondoka kutoka kwetu kwa sababu hawakuwa kwetu, wanashindwa kuelewa kwamba ile mashinare kanisa walilo nalo ni kanisa lilomuondoa Mungu. Kwa hiyo kutoka pale si dhambi, kwa sababu pale unabaki mkutano wa waasi. Na ndiyo maana Ezekieli 9:6 inaanzia katika kanisa la SDA. Paulo alitoka na kujitenga. Anasema na kadiri walivyokazana katika kukataa kwao Injili, Mtume Paulo akaingia ndani ya sinagogi akanena kwa ushujaa kwa muda wa miezi mitatu, akihojiana na watu na kuwavuta katika mambo ya ufalme wa Mungu. Lakini wengine walikaidi, wakakataa kuamini, wakiitukana ile njia mbele ya mkutano. Basi akaondoka akawaacha, akawatenga wanafunzi, akahojiana na watu kila siku katika darasa ya mtu mmoja jina lake Tirano. Matendo 19:8-9. Ndiyo kanuni yangu. Nilikuta kuna wana matengenezo 50 60, lazima nipeleke ushuhuda yakinifu. Wale wanaokubali hata kama ni wawili watatu, nabatiza hao, naendelea. Watabaki kuwa chachu kwa wale ambao hawajaongoka. Acts of the Apostles ukurasa 286 anasema akihofia kuwa imani ya waumini ingehatarishwa kwa kuendelea kuchangamana na wapinzani hao wa ukweli, Paulo alijitenga kutoka kwao na kukusanya wafuasi katika jumuiya tofauti. Kanisa linaloonekana kama karibu na kuanguka. Ellen White anazungumzia kanisa katika ushindi, yani the church triumphant, kwa maana wadhambi wanapepetwa kutoka katika ufalme wa Mungu au Sayuni au Zayuni, kulingana na Waibrania 12:22 na 23. Si kanisa lolote lililowahi kwanza kuwa katika vita. Yaani kama mwanzo ilikuwa the church militant, sio kwamba litaendelea kuwa church militant. Likiacha kufuata zile kweli za milele, tayari inakuwa nini? Inakuwa ni magugu, linakuwa ni kanisa asi. Mjumbe wa Mungu anasema hivi, kanisa linaweza kuonekana karibu na kuanguka, lakini halianguki, linabaki wakati ambapo wadhambi katika Sayuni watapepetwa, yani makapi kutengwa kutoka kwenye ngano ya thamani baada ya kufungwa kwa wakati wa rehema. Hiyo inapatikana katika Christ's Object Lessons ukurasa wa 72. Hii ni tanuru ya kutisha, lakini hata hivyo ni lazima itokee. Hakuna yeyote isipokuwa wale ambao wamekuwa wanashinda kwa damu ya mwana kondoo na neno la ushuhuda wao, ndio watakutikana pamoja na watiifu wa kweli, bila doa au kutu ya dhambi, bila ila katika midomo yao. Masalio wanaotakasa nafsi zao kwa kutii ukweli wanakusanya nguvu kutoka kwa tendo la kujaribu kuonesha uzuri wa utakatifu katikati ya uasi unaozunguka. Yote haya anasema, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu.
Isaya 19 mstari wa 16. Kile ambacho Mungu alihitaji kutoka kwa Adamu kabla ya kuanguka kwake ilikuwa ni utiifu kamili kwa sheria yake. Mungu anahitaji sasa kile alichohitaji kwa Adamu: utiifu kamili, haki bila kosa, bila mapungufu machoni pake. Hatuwezi kufanya hili bila imani ile inayoleta haki ya Kristo katika mazoea ya kila siku. Selected Messages Volume 2 kurasa 380. Wadhambi wanapepetwa kutoka Sayuni au Zayuni kulingana na Ibrania 12:22 na 23. Kanisa lililo mbinguni kulingana na Mathayo 13. Na Sayuni yani bi harusi watakatifu 144,000, na sio kanisa lolote lililowahi kwanza kuwa katika vita. Ezekiel 22:17 hadi 31. Inarudiwa kwa sababu Ezekieli 9 imetimizwa kiuhalisia na Ezekieli 22:17 hadi 31 ndivyo ilivyotimizwa katika utimilifu halisi wa mwisho wa mwaka 70 BK baada ya kuzaliwa Kristo. Sio kanisa la SDA katika vita, kanisa la ngano na magugu linaloonekana kama karibu na kuanguka lakini halianguki. Kanisa lililowahi kuwa kwanza katika vita ambalo limekuwa mchakato mpya uliomwondoa Mungu linaanguka. Ellen White alisema kwa wazi kwamba hakuna ambacho kingeruhusiwa kusimama kinyume na mchakato mpya. Kwa hivyo linawezaje kuonekana kama karibu na kuanguka? Kanisa halisi linaloonekana kama karibu na kuanguka ni kanisa lililoko nyikani ambalo limezungukwa na maadui zake mwishoni kabisa, kabla tu ya kanisa hilo katika ushindi kuokolewa kwa sauti ya Mungu. Ellen White analinganisha kanisa hilo na uzoefu wa Yakobo alipokuwa akienda kukutana na kaka yake Esau na majeshi yake. Katika The Great Controversy ukurasa 616 na 630, Ellen White anarejelea kanisa linaloonekana kama karibu na kuanguka katika muktadha huu. Kwa hivyo viongozi na washiriki wa SDA wamechukua kauli hiyo nje ya muktadha kabisa ili kujaribu kuwashawishi washiriki wake kwamba mchakato mpya ulioasi utaonekana kama karibu na kuanguka, lakini hautaanguka. Haijalishi unafanya nini. Ni bahati mbaya sana kwamba Wasabato wengi hutumia kauli hiyo hapo juu vibaya kwao wenyewe, wakati hawawezi kudai kweli kuwa watoto wake pale ambao wameunda mchakato mpya ambao umemwondoa yeye na mafundisho yaliyo nguzo, kulingana na Selected Messages Volume 1 kurasa 204 hadi 205. Kauli hiyo hapo juu lazima ieleweke kwa kuzingatia ukweli kwamba ni wale tu wanaoshika amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu ndiyo kanisa, kwani uwepo wa Kristo pekee ndio unaweza kufanyiza kanisa. Yaani Mungu analo kanisa, sio kanisa kuu la dayosisi, wala kanisa kubwa sana, wala sio lile lililoimarishwa na taifa, wala sio madhehebu mbalimbali. Ni watu wanaompenda Mungu na kutunza amri zake, kwa kuwa walipo wawili au watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Mathayo 18:20. Pale Kristo alipo, hata katikati ya wanyenyekevu wachache, hili ndilo kanisa la Kristo, kwa sababu uwepo wa mtakatifu aliye juu anayekaa katika umilele ndio pekee unaofanya kanisa. The Upward Look, ukurasa 315. Mchakato mpya wa uasi ambao umemwondoa Mungu na mafundisho yaliyo nguzo haustahili kuwa kanisa. Yaani kanisa la SDA does not qualify even to be the church militant. Tungeita sinagogi la shetani, ndiyo lugha safi. Mchakato kama huo ni sinagogi la shetani, kwa sababu Mungu akiondolewa kuna bwana mwingine moja tu, nani nani? Ni shetani. Israeli iliyoasi iliendelea kujiona kama hekalu la Bwana, haijalishi walifanya nini. Wakati wa uharibifu wa Yerusalemu, sura ya kwanza ya Great Controversy, viongozi waliwaagiza watu waje katika mji wa Yerusalemu na hekalu kwa ajili ya ulinzi, wakisema wao ni watu wa Mungu Na kwamba adui hangeweza kamwe kupenya malango ya mji wao. Anasema msitumainie maneno ya uongo mkisema hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana ndiyo haya. Yeremia 7:4 haingeanza kanisani pake patakatifu pake, iliyokuwa kwanza nyumba ya Yakobo, ikiwa Mungu angefanya kile Ellen White anachosema hapo juu. Wadhambi kama hao wanapepetwa kutoka Sayuni, na Sayuni bi harusi, Isaya 62 na Mathayo 13, na si sinagogi lolote la Shetani. Tutaendelea kesho na sehemu ya 5. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa, watu waukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo na njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staa ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 kurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna vitabu Pambano Kuu Baina ya Mema na Mabaya, kitabu cha uinjilisti 12,000. Juu ya Mwamba Huu, Kufunga kwa Asili ya Kanisa la Mungu 6,000. Shirika la Kanisa la Mungu, Nyumba Iliyojengwa Mwambani, shilingi 6,000. Na Iwe Nuru, Historia ya Biblia ya Kutengana, 6,000. Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, shilingi 5,000. Neno Alifanyika Mwili, Uungu, Roho Mtakatifu na Gharama Kubwa ya Wokovu Wetu, shilingi 8,000. Kiko pamoja na vitabu pacha viwili, Mbingu Zilishuka Chini Volume 1 kinaelezea kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, na cha pili ni Mbingu Zilishuka Chini Volume 2, Uungu ni Nini na Ubaya wa Utatu Mtakatifu. Hiki ni 8,000, vile kila kimoja ni 21,000 21,000, kurasa 700 700. Omega ya Uasi wa Kuogofya kwa Waadventista wa Sabato shilingi 16,000. Machukizo ya Omega na Historia ya Kanisa shilingi 20,000. Vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au shahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate shauri.
Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org, ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito. Naliona kwamba kazi ya haraka ambayo Mungu alikuwa anafanya duniani hivi karibuni ingefupishwa katika haki, na kwamba wajumbe wa haraka lazima waharakishe. Je, wote ni wajumbe? Hasha, hasha. Wajumbe wa Mungu wana ujumbe. Present Truth, Aprili 1, 1850, aya ya 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti shilingi na dola ndio hizo zinapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndio hiyo inapita kwenye skrini. Karibuni tena kesho kunako majaliwa, tuendelee na sehemu nyingine. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kutulinda na kutuongoza tangu tulipoanza kufafanua hizi kweli za milele. Tunaomba Bwana ututayarishe ili tuweze kujiweka tayari, tuachane na dhambi kabisa kabisa, tutafute utakatifu wako, maana ndiyo itakuwa heri wakati utakaposhuka. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari Watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.